Elewa. Baba, tunasema ni asanti, ni asanti Mungu mwenye ishara kubwa, mkuu wa majeshi, mfalme wa kipekee. Ni wakati mwingine wa neno lako, nitumie kama chombo chako Baba, nisionekane bali uonekane. Wacha sifa na shukrani zikudie Mungu wa rehema. Watoto wako wakifundishwa wasikie Mungu Baba, wakionywa wakabadilika, wakibarikiwa wabarikike. Sisi watoto wako twahitaji tu baraka peke yake, sifa zote Jehova ni zako, na ni katika jina Yesu Baba tuomba na kuamini, amen. Deuteronomy 7. Naona kama narudia hii maandiko tena. Deuteronomy 7 5 to 7. Kumbukumbu la Torati ni 7 mstari wa 5 hadi wa 7. Na nitasoma Kumbukumbu la Torati ni 7 mstari wa 5 hadi wa 7. Nitasoma na Kikuyu, nitafsiri kwa Kiswahili. No rĩrĩ, maũndũ marĩa mũmekaga nĩ maya: igongona ciao nĩ mũciunangaga, ona itugĩ ciao cia kũhoerwo mũgacibacania thĩ ciunĩkange, ona mũgacicina na mwaki. Ati yale maneno mtafanya ndio haya, yale madhabahu yote yenye walikuwa wameweka, hiyo haifai, mnafaa muibomoe na mchome. Watoto wa Mungu, tumetoka kwa boma tofauti. Kuna watu kwao wakilewa walipata kuna mwano, kuna ile jambo ilikuwa naabudiwa na his grandfather, grandmother. Nao watu walikuwa na ile kitu sababu walikuwa na wameabudu kama Mungu. Kuna watu walikuwa na zile vitu zilikuwa za mababu zao, ndio wengine wanaita miano na maneno mengine. Wewe ukipata ile kitu kama umeokoka, haifai kuendelea nayo, inafaa uyavunje na uchome, kwa sababu umejua Mungu wa ukweli. Wengi wetu hapa wanajua maneno walipata kwao kwa boma zao, kuhusu babu zao, kuhusu nyanya zao. Hata wa leo hii kuna boma ziko na hizo mila, lakini jina la Yesu siku ya leo ametuambia namna gani? Ama neno la Mungu ametuambia namna gani? Hata hizo miungu inafaa usibomoe na uchome, ili uabudu huyu Mungu wa haki na ukweli. Watoto wa Mungu, boma sasa mnaonaga tuko nazo ama tumetoka, siko na vituko na sarakasi zenye watu wameachiliwa na mababu zao walioachiwa wao wanaabudu. Kuna mahali nilitembea huko Ukambani nikapata mwano, na wakati nilipata yule mama akaniambia, wacha nikwambie kijana, naona kama wewe ni kijana, sababu hii mwano kutoka kuingia kwa hii boma iliingia 1930, ulikuwa wapi? Nikamwambia bado sikuwa nimezaliwa, hata baba hakuwa amezaliwa, lakini ile ni miungu inaabudiwa na akina mababu zao. Na ukiangalia ile boma iko na shamba kubwa sana, lakini hakuna mifugo, hakuna chochote, sababu ya ile miungu naabudu sio haki na ukweli. Nikamwambia dada, inafaa hizi vitu mmeweka mtoe. Dada akaniambia hapana, hii kitu kila mwaka lazima tuchinje. Nikamuuliza mnachinja mahali namna gani? Tukichinja lazima tumwagie damu kila mwaka, na tukikosa kufanya namna hiyo lazima mtu wetu wa familia apite. Kwa hivyo hii kitu imekula mbuzi mingi sana. Nataka kusema namna gani? Sisi wenye tumejua Mungu, yale mamiungu tulipata babu zetu tunafaa tuyobomoe. Tuamini Mungu wa haki na ukweli, Mungu wa wana Israeli wenye tunaabudiwa siku ya leo, kwa sababu yale madhabahu wewe hauko unajua inafanywa kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wetu hapa kuwauliza wanakuambia hapana, kwetu kuko sawa. Hata kama your grandmother alikuwa witchcraft ama your grandfather, wewe sio kaongea, but hiyo ni kitu iko. Namba 6. Nĩ gũkorwo we nĩwe rũrĩrĩ rwamũrĩirwo Jehova Ngai waku, kwa sababu wewe ndiye ule kabila ama ule uzao umeteuliwa sababu ya Jehova. Wewe umeteuliwa ili ukomboe nyumba yenu. Wewe umeteuliwa ili ukomboe kabila yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye amekubali kuondoa zile miungu sababu zetu. Ndiye amekubali kuondoa zile miano. Ndiye amekubali kuondoa ile uganga ulikuwa unatumika kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa siku ya leo watu wengi sana bado wako na zile mila. Watu wengi sana bado wameficha yale maneno ya kitambo. Sijakataa, wewe mwenyewe ndio unajua jinsi Mungu wako anafanya kazi, lakini mimi kivyangu nimekwambia katika jina La Yesu, kwa maana umeteuliwa. Na wakati mtu ameteuliwa na ni ule ni kumaanisha ni mtu amewekwa na njia ingine ya Mungu, ama ni mpendwa wa Mungu, sababu wewe ndiye Mungu ameteua kwa sababu ya boma zenu. Zile miungu alikuwa anatumia wewe wachana nazo. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua kimoyomoyo anasema niongee, nikichoka nitakimya. Asifiwe Bwana. Lakini hizo miungu lazima uzibomoe, kwa maana umeteuliwa Jehova. Nĩũkorwo we nĩwe rũrĩrĩ rwamũrĩirwo Jehova Ngai waku, nake Jehova Ngai waku nĩagũthurĩte ũtuĩke rũrĩrĩ rwa bata mũno, kwa sababu Jehova amekuchagua ukue uzao ama kabila ya maana sana, ukuwe mtu wa dhamana. Kwa hivyo lazima uondoe zile miungu sababu zenu, lazima uondoe zile miungu za nyanya zenu, lazima uondoe zile miungu sababu zenu zenye mpata kwa boma yenu, kwa boma zetu hapo awali. Hata kuna mahali nilitembea nikapata, kuna mahali kuna kanyumba upande wa Meru, na kale kanyumba ule mzee alikuwa anaingia peke yake. Wakati nilitembea, mzee akaniambia, hapana, haka kanyumba ndio naenda kuabudu Mungu wangu. Wakati niangalia, nilipata tulikuwa tumehangiwa juu na anatuzunguza tu na anaongea. Akaniambia utakaa kando, usiingie hapa wakati naabudu Mungu wangu. Je, kwenye kusai kuwa na kitu kama hiyo, ama wewe mwenyewe saipata kitu kama hiyo? Ndio hiyo Jehova amesema tuondoe zile sanamu, tuondoe, tumwabudu akiwa Mungu wa haki na ukweli, kwa sababu tumetauliwa tukakuwa watu wamependwa na Jehova, watu wa dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jehova anasema tukuwe watakatifu kwa maana yeye ni mtakatifu. Siku ya hapo awali kulikuwa na yale mambo ya hizo gods. What about today? Zile miungu tumeweka kwa boma zetu ni gani? Siku ya leo, mtoto wa Mungu, unapata mchungaji wa Mungu anatembea na mabodyguard kama saba, lakini wewe mshirika kwako kwa boma umeweka picha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie utofauti. Hata mchungaji wa Mungu ako na bodyguard kama sita, hata ako na bunduki, lakini wewe mwenyewe unatembea ukiwa mshirika na picha yake. Security yako ni picha yake. Uniambie hii utofauti iko namna gani? Nataka nikwambie uamini Mungu. Hiyo bado ni sanamu. Amini Mungu. Hii maneno mengine yote nawekelea katika jina la Yesu haina dhamana. Wewe umeteuliwa ukafanywa mtu wa dhamana na mtu amependwa na Jehova. Asifiwe Bwana. Mimi sijasema msibebe kwa mfuko, kwa maana kuna mahali nitembea kwa gari nikapata mchungaji mmoja ako na picha ya mchungaji, msika mmoja ako na picha ya mchungaji, akaniambia hiyo natakaga ikae mahala pale. Wakati niko na mashida naiangalia. Wacha nikwambie, tangulia Yesu. Yesu sio mwanadamu. Mwanadamu anakufanga ama mwanadamu anakosa, lakini Yesu hajai kosa. Asifiwe Bwana. Mwanadamu ni wa muda na nyakati, lakini Yesu ni wa milele na milele. Amina. That means huyo mchungaji umeweka kwa gari akikufa, bado utachukua mwingine uwekelee pale. Haleluya. Lakini Mungu ni wa kudumu milele na milele. Amina. Ondoa hizo miungu unaabudu kama Mungu. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikwambie maana mtoto wa Mungu, tarajia Mungu, usinitarajie mimi. Wewe mwenyewe amini yule Mungu nahubiri. Amini Mungu aishie milele na umtumikie kama Mungu. Hizo sanamu zingine naweka kwa boma zako ondoa. Haleluya. Kwa sababu utaweka picha ya mtumishi wa Mungu, akikufa uondoe huyo weka mwingine, akikufa uondoe huyo weka mwingine, lakini Yesu hajaibadilishwa ama fananishwe na kitu yoyote. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ni vizuri watoto wa Mungu waelewe, ni sio vizuri hata kidogo kuabudu sanamu mbele ya macho ya Bwana. Kuna watu wanawekanga hata ile picha wanasema hii ni Maria, mwingine anaweka naye anasema hii ni Yesu. Hata mtu mwingine akauliza maswali, kwani Yesu alikuwa mzungu? That means Shetani alikuwa Mwafrika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni image tu ameweka. Nataka niseme nini? Mbele ya macho ya Bwana hakuna haja ya kuweka sanamu atunaiabudu. Amini tu Mungu jinsi alivyo, kwa maana Mungu ndiye tunaabudu na Mungu ako uhai. Number 7. Rũrĩrĩ rũthaka mũno rwamũrĩirwo we mwene gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe igũtũũra gũkũ thĩ guothe. Ati wewe mwenyewe ni mtu wa dhamana. Wewe nyinyi wenyewe ni kabila, ni watu wa dhamana kushinda kabila zingine zote Siko hapa duniani. Nataka niseme nini? Wenye wamekombolewa na neno la ukweli, wenye wamejua Mungu haki na ukweli, wale ni watu wamekombolewa na ni watu wa dhamana kushinda wale kabila zingine zote. Nyinyi mmejua Mungu haki na ukweli, nyinyi ni watu wa dhamana kushinda zile kabila zingine zote. Asifiwe Bwana. Hiyo ni neno, ni Biblia yangu nasema namna hiyo, sijui kama yako nasema namna hiyo. Namba 7. Na rĩrĩ, Jehova ndagwĩtire ndagwatire kũmwenda mũno kana kũmũthũra nĩ ũndũ wa ũrĩa mwaingĩhĩte gũkĩra ndũrĩrĩ ingĩ ciothe, tondũ rĩ, inyuĩ mwarĩ anyinyi mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe mũgĩtarwo. Ati Jehova hakumpenda kwa vile mmekuwa wengi, ama hakumpenda kwa vile mlikuwa wachache. Kwa maana hapo awali mkihesabika mlikuwa watu wachache sana, lakini siku ya leo Jehova amemultiply, mmekuwa wengi. Nataka niseme nini, watoto wa Mungu? Tunapomwamini huyu Mungu, tunapoabudu Mungu haki na ukweli, tutaenea kanisa, watu watakuwa wengi. Kwa familia uzao utakuwa mingi, kila mahali utabarikiwa katika jina la Yesu. Neno natuambianga tutabarikiwa tunapotii amri na sheria za Bwana. Lakini mahali ya receive sijapata. Kwa hivyo ni vizuri tujue tunapotii amri ya Bwana, tunapoondoa mungu za kwingine, zile mungu za mababu zetu, tukisiondoa watoto wa Mungu katika jina la Yesu, nataka nikwambie kuna kubarikiwa. Hizo miungu za mababu zetu, hata kwa Biblia kuna mahala mambo zingine tunafaa katika jina la Yesu tuyaweke kando. Kwa nini? Sile wale mababu zetu, zile miungu walikuwa wameweka, hawakuwa naamini ule Mungu wako siku ya leo. Walikuwa naamini kujiganga na kujilinda kwa mali yao. Siku ya leo wameamini damu ya Yesu, na ukisema damu ya Yesu ni tosha, maneno yako iko sawa. Mungu alema awabariki, awaangazie na awatendee.